Jezi kama ya manjano ile ambayo imeandikwa Young Africans, ikaandikwa kwa lugha ya Kiswahili, vijana wa Afrika, ikaandikwa kwa Kiingereza, ikaandikwa kwa Kichina, kwa Kifaransa, kwa Kikorea, imeandikwa Kidigo, Kizaramo. Kila mtu utakapoenda kwenye jamii yake atasoma kwa lugha yake na ataelewa maana ya Yanga. Hilo ni jambo kubwa bwana Sheriangoi. Sheriangoi, big up sana. Yaani sio kitu kirahisi kuitambua Yanga kwa lugha tofauti. Ile jezi inauzika nchi yoyote kwa sasa hivi duniani. Nchi yoyote duniani inauzika. Sababu ni nini? Content bro, content iliyopo kwenye jezi ni kubwa. Kwa mara ya kwanza barani Afrika na duniani wanaweza kuitambua timu kwa majina tofauti, kwa majina tofauti. Wenzetu wamebaki tu kwamba wao ni Simba na ni Madunduka basi.
Godi, kwenye jezi pale sasa hivi kwenye picha ukiona kuna jezi moja imeandikwa Simba Sports Club ile ya kijani.
Hao watu wameedit.
Lakini pia kuna tano.
Pale kaka watu wameedit.
Tano ipo kweli?
Ile Simba wala haihusiki. Ila kitakachowafanya kwa sababu wanataka kusoma ile jezi tutakapoivaa tutawaita Madunduka waje wapekue waseme ni sehemu gani wameona hilo jina lao. Lakini ile ni jezi ya Young Africans, ipo kwa ajili ya Young Africans na wachezaji waliokopo pale ni kile kikosi ambacho kimeweka rekodi ya kuwatia chuma tano Madunduka. Watakumbukwa miaka yote, kina Dennis Nkane, kina Gift Fred wako mule, kina Max Nzengeli. Kwa hiyo kile ni kikosi cha watu waliotia chuma tano, rekodi kubwa, rekodi kubwa, chuma tano cha hivi miaka ya karibuni. Nadhani nyinyi wenyewe ni mashahidi, hakuna timu ambayo imeweza kumtandika Madunduka chuma tano.
Godi, mnaenda kucheza dhidi ya CR Belouizdad kule nchini Algeria, mechi kesho usiku, lakini maandalizi yenu yamefocus zaidi kwenye mechi ambayo mtakuwa wenyeji dhidi ya Al Ahly. Kwa upande wa maandalizi pamoja na kikosi chenu, unaitazamaje mechi ya kesho?
Mechi ya kesho ni ya ugenini. Always mechi ya ugenini huwa viongozi wanaenda na wachezaji wanaenda kutafutia alama tatu. Sisi wa Tanzania na wanayanga wote kwa ujumla dunia nzima tuna focus kwenye dua kwa sababu ya kuiombea heri timu yetu. Wengi hatujapata nafasi ya kwenda Algeria. Kwa hiyo ni dua ndo ambazo zitasababisha kupata matokeo na kurudi nayo nyumbani. Kwa nini tumefocus sana na mechi ya Al Ahly? Mchezo unaozungumzia mchezo mkubwa barani Afrika dhidi ya timu namba 1 Afrika dhidi ya timu namba 4 Afrika kwa ubora. Mechi kubwa kabisa Afrika ambayo unazungumza Afrika nzima, hakuna mchezo ambao unamuhusisha watu ambao wako kwenye top 5 au top 10 ambao wanacheza mchezo mmoja, wanakutana kwenye ardhi moja. Ni sisi dhidi ya Al Ahly. Kwa hiyo tumefocus kwenye mchezo huo kwa sababu ndio mchezo wa kwanza kwenye hatua ya makundi, na unajua ukitaka kwenda kwenye hatua za robo finali za Champions League na Confederation kwenye michuano ya kimataifa ni lazima ucheze michezo yako ya nyumbani vizuri. Ndugu zangu, twendeni kwenye content kwanza ya hamasa, alafu tutarudi kwenye jambo letu baadaye.
Kuchelewa kwa baadhi ya wachezaji wenu waliokuwa kwenye timu za taifa, Aziz Ki, golikipa Djigui Diarra wamewasili leo saa 4. Kesho mchezo haiwezi kuwaathiri ama mna
Kabisa haiwezi kutoa siri bro, tuna kikosi kikubwa sana Young Africans. Yaani kama unaona tuna magolikipa watatu na wote wanaenda national team, ina maana kwenye eneo la goalkeeping yeyote anaweza kukaa golini na akafanya vizuri. Yaani unazungumzia Metacha Mnata, Msheri, unazungumzia Djigui Diarra screen protector. Magolikipa watatu ambao wote ni national team player wa kwenye timu za taifa. Kwa hiyo yeyote atakayeenda kuanza, wala sisi kwetu sio majuto wala nini. Na ukizungumzia kwa kina Stephane Aziz Ki Magician Said Ten, unazungumzia nafasi ya kina Pacome, kina Max Nzengeli ambao wote wana uwezo kucheza eneo hilo. Kwa hiyo tuna kikosi kikubwa ambacho kina uwezo kufanya makubwa sehemu yoyote. Wewe zingatia kwamba tumeenda Algeria tukiwa na kikosi kikubwa na tutafanya makubwa. Kinachopatia saizi hakuna zaidi ya hamasa. Wananchi tuiombee timu yetu Algeria tuweze kupata matokeo, na ninaamini kwenye hii hamasa ya pamoja na kwenye umoja wetu tutapata matokeo mazuri Algeria. Tano ziendelee, chuma tano ziendelee. Wananchi tuje kwa wingi sana. Mechi ya Al Ahly ndio mechi ambayo tunajiandaa nayo kwa ajili ya kupata matokeo, na naamini tutapata matokeo tutakapokuja kwa wingi uwanja wa Benjamin Mkapa. Bwana, twende kwenye